Together.
Now, Migori agriculture officers and the security agencies have launched investigations into the alleged sale of subsidized fertilizers suspected to be from the National Cereals and Produce Board, NCPB. The county officers, led by Migori County Executive Committee member for Agriculture, Lucas Mosenda, said that they got wind of a lorry that had picked 30 bags of subsidized fertilizers suspected to have been taken from the NCPB, and they have launched investigations into the allegations raised by farmers and other stakeholders. Awendo Sub-County Assistant County Commissioner Mercy Wamalwa has called on residents and farmers to remain vigilant and cooperate with the security agencies.
Yetu kama wakulima, hawa ni watu wawili kwa system. Tunakaa hapa kutoka asubuhi mpaka jioni, mpaka tunabaki tena. Sisi tulianza jana. Kwa hivyo ombi yetu kama wakulima, waongeze watumishi ya serikali ambao nagawa mbolea hapa, tukue hata na laini nne sita, kwa sababu hii mbolea inagawa hapa inabeba sub county.
Ningependa tu kusema kwa niaba ya security team ya Awendo ni kwamba uchunguzi mwafaka utafanya wakati huo na mtaweza kupata majibu kama kweli kuna mbolea ilikuwa imeibwa kutoka Cereal Board ama hapana. Kwa hivyo nitaomba mtupatie muda kama timu ya security, mtupatie muda tufanye uchunguzi wetu, majibu mtayapata wakati ukifika. Asante.
Now, my concern is mainly on the basis of the type of fertilizer that is supplied in this place. Here, most of us use DAP for planting and CN for top dressing. Rarely do we use NPK of whatever kind. So emphasis should be put on the kind of fertilizer that we use in this region.
Now, so far ambacho tumethibitisha ni kwamba mwenye hiyo agrovet ni mkulima ambaye amesajiliwa, kwa hivyo alikuwa na haki ya kuweza kuchukua hizo mbolea. He is a registered farmer katika ile system ya kusajili wakulima. Lakini sasa baada ya hapo kuna masuala ambayo yako katika mikono ya polisi kwa sababu lazima wenzetu wa usalama wathibitishe kwamba hizo mbolea zilitolewa ngapi, zilienda ngapi, zimefika kwa hapo kwenye hiyo agrovet ngapi na ni ngapi ambazo zimebaki kwa lori. Kwa hivyo huo uchunguzi bado unaendelea, lakini tuna imani ya kwamba by the end of it tutaweza kupata ukweli wa hayo maneno uko namna gani. Kuhakikishia wakulima ya kwamba sisi kama serikali tunajaribu iwezekanavyo kuhakikisha ya kwamba mkulima anapata mbolea hii ya serikali ili muweze kutumia mbolea hii, muweke mbolea kwa mashamba yenu. Mbolea ya CAN, huu ni wakati wa kuweka mbolea. So just to let you know that we are on it. We have taken it very seriously and we are still pursuing.
All right, with that story, we've come to the end of business today. My name is Kelvin Nyakundi. Mbiu ya KTN coming up next. Enjoy the rest of your viewing.